Hali mbaya ya kiangazi huenda ilimlazimu Rais Uhuru Kenyatta kutafuta usaidizi zaidi kutoka kwa mashirika na mataifa ya kigeni, nchi ya Denmark ikijitokeza hii leo kwa kutoa mchango wa shilingi milioni 150 zinazolenga kusaidia juhudi za serikali za kukabiliana na hali mbaya ya ukame. Na baada ya majadiliano ya kina kati yake na waziri wa maji nchini Eugene Wamalwa, waziri wa maendeleo na ushirikiano wa Denmark Ulla Tørnæs amesema kwamba pesa hizo zielekezwe katika uhifadhi wa maji mara moja ili kusaidia watu na mifugo katika jamii za wafugaji nchini, likiwa ni swala la dharura.
We will transfer some of our resources to an immediate response to address the consequences of the drought in the affected areas.
Waziri Wamalwa kwa upande wake akipongeza hatua ya serikali ya Denmark ya kutoa msaada huo katika mojawapo ya harakati muhimu za kukabiliana na athari za ukame.
This situation is not only affecting our country, it's affecting the entire Horn of Africa region. The situation is quite bad in Somalia, in Djibouti, in Ethiopia. But we are very pleased that the Danish government has come in. We say a friend in need is a friend indeed.
Makori Ongechi, Citizen Nipashe.